Zingine juzi, habari ya barabara ya baharini pale. Yote hayo mambo makubwa ambayo yanafanywa na rais wetu ikiwemo elimu bure, mambo makubwa. Sasa vyombo vya habari ikiwemo vya Uhuru, na sisi tunahitaji kumuunga mkono rais wetu. Sasa tunamuunga mkono namna gani? Kwanza ni kwa kufanya kazi kwa bidii kwa kazi zetu za kihabari. Lakini lililowaitia zaidi ni kwa sababu katika kuunga mkono na ni lazima kupongezana kwa kazi ambayo waandishi tunafanya. Kwa sisi watu wa Uhuru tumeamua tuonyeshe njia. Vyombo vingine na vyenyewe vinaweza kufuata vya habari. Sasa tunapongezana vipi? Leo ni siku ya mwisho ya mwaka 2018. Kesho tarehe 1 2019 tunahitaji kupongezana. Kwa hiyo mimi nimeamua nikiwa ni mkuu, na cheo changu mkipata vizuri, mimi ni mkurugenzi mtendaji mkuu. Maanake tuna makampuni tanzu hapa yana wakurugenzi watendaji. Mimi ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa vyombo vya habari ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa jina inaitwa Uhuru Media Group. Sasa nimeamua kuwapongeza wafanyakazi wote. Nitakuwa nawapatia shilingi 50,000 50,000 siku ya leo. Kama unavyoona zinahesabiwa sasa hivi hapo. Wataingia mmoja baada ya mwingine. Kwa kila mfanyakazi, tuna wafanyakazi walioajiriwa 65 kwa upande wa magazeti. Tuna wafanyakazi kwa upande wa redio wako wangapi Mama Kabogi? 42. Kwa hiyo wafanyakazi 42, 65 ni zaidi ya wafanyakazi 100. Hao ni wafanyakazi walioajiriwa, lakini wapo wengine ambao ni retainers, wengine wako mikoani. Kwa hiyo hao nao wako katika orodha yetu. Maana kwa mfano kwenye magazeti wako wanaweza kufika kama 20 na kitu hivi. Wote hawa ni retainers. Kwa hiyo wote hawa tunataka kuwapa motisha ya shilingi 50,000 50,000 ili iwe ni heri kwa mwaka mpya. Lakini hii heri ya mwaka mpya hii ni zaidi ya hiyo. Nyuzi kwangu mimi sio heri ya mwaka mpya. Nyuzi kwangu mimi ninataka kumuona kila mfanyakazi uso kwa uso. Hiyo ndio nyuzi kwangu. Ninafanya uhakiki wa wafanyakazi kwa staili yangu. Na kwa maana hiyo hapo namuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoamua kuhakiki na kupata wafanyakazi hewa kila mahali hewa, na mimi nimeona wafanyakazi hao 100 wote kweli ninao. Nataka kumuona ni hatua ya kwanza, mmoja baada ya mwingine. Akija hapa nikimpatia 50,000 hakuna mtu kumsainia mtu mwingine. Kwa hiyo nikimuona hapa nimejua huyu ni fulani, na hapa nimeshapewa payroll na mafaili yao. Kwa hiyo naangalia huyu ndio faili lake lipo, picha yake ndio huyu, na huyu ndiye huyu, na hela yako 50,000 heri ya mwaka mpya nampatia. Nikishampatia nimeshamhakiki. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni masuala ya vyeti. Sasa katika muda wa wiki moja kabla ya kufika tarehe 10 ya mwezi wa kwanza tutakuwa tumemaliza zoezi hili kisayansi. Huku watu tumewamotisha, huku tumewatambua mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo mimi ningependa kuishia hapo kwa sababu ujumbe wangu mkubwa uko hapo kwamba ninafanya uhakiki ni style ya kutoa motisha kwa kila mfanyakazi. Kwa kila mmoja nitakuwa namuona. Na kwa maana hiyo nitakuwa nimemhakiki. Kama kuna watu ambao kwenye payroll ilikuwa inatokea mambo yasiyokuwa mambo, baada ya hapo siku nyingine huenda nitawaita tena ili niwaambie nimegundua wafanyakazi hewa wangapi hapa. Lakini tunakwenda mpaka na mikoani ili tugundue correspondent hewa pamoja na retainers hewa. Si mnajua? Kuna watu wanakuwa correspondent lakini anaweza kuwa mtu hapa hapa Dar es Salaam anaandika makala yake. Na anasema huyu anaitwa Juma Hamisi. Juma Hamisi kumbe ni mwajiriwa wangu hapa. Alafu Juma Hamisi analipwa. Umeelewa? Juma Hamisi akilipwa hela yake inachukuliwa na mwajiri wangu hapa. Anaipata Juma Hamisi ambaye kumbe Juma Hamisi mwenyewe ni yule niliyemwajiri mimi hapa. Sasa kote tunakwenda kutaka kutafiti correspondents hewa, retainers hewa na waajiriwa hewa kama wapo. Kama ilitokea namna hiyo basi itakuwa ni tabu sana kwa walio waajiri watu hewa.